Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nizungumze kidogo kwamba namna gani unaweza ukaondokana na tamaa za mwili au na namna ya dunia jinsi inavyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Namna ni moja tu kwamba Biblia inasema enendeni katika roho, kamwe hamtatimiliza tamaa ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kama Mungu ni roho, na sisi tumeumbwa kwa mfano wake, na sisi tukampokea Yesu Kristo, na Yesu Kristo wakafanya makao na Baba ndani yetu, na tukawa miili yetu ni mahekalu ya Mungu. Kwa maana pale utakapoenenda kwa kufuata Roho, ndipo tutakapo sasa saidika kutoka kwenye tamaa za nini, za kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakuwa watu wa kujaji, kunyosha sana mikono kwa watu, kwa sababu tutajua kwamba mwili nia yake ni mauti, lakini nia ya roho ni nini? Ni uzima wa milele. Lakini bado tutajua kwamba huu mwili tumepewa tu kwa ajili ya kuja kutumikia kusudi fulani ambalo Mungu anakuwa ameweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujipe moyo, tujitie moyo zaidi na zaidi ili tuweze kusogea, kusonga mbele zaidi na zaidi. Kwa namna gani? Maarifa yapo. Tutakapozidi kupata maarifa ndipo tutakapozidi kurenew mind zetu, tutakapozidi kujifunza, na wazavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maarifa mema utakayoyapata ndani yako, neno la Mungu ukilipata ndani yako, ina maana kwamba inakuwa rahisi kwako, inakuwa rahisi kwangu kuweza kumjua Mungu ni nani, yapi na yapi aliyoyafanya kwa ajili yangu, madhaifu nayoyapitia, najua kwamba Yesu Kristo alishayabeba, kwa hiyo nakuwa huru ndani ya Kristo na ule upendo wa Mungu, kwa sababu yeye ni pendo, lile pendo liko ndani yangu, linabubujika ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa rahisi kutoweza kujaji watu, kukondemu watu au kujikondemu mimi na kuishi maisha ambayo ni ya heri na ya fanaka kwenye hii dunia, ili hali najua kwamba dhiki ikinitokea, dhiki yoyote, najua kwamba Yesu Kristo alishasema duniani kunayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nilishaishinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatembea tukiwa kama mashujaa ambapo tunamtangaza Kristo aliyepo ndani yetu, kwa sababu yeye ndiye anayoishi ndani yetu. Kwa tunasalenda maisha yetu mbele zake ili yeye aweze kufanya kazi ndani yetu. Mwisho wa siku watu watakuwa wanatushangaa, hii inawezaje, huyu anawezaje kufanya hiki, anawezaje kufanya hiki? Lakini si sisi, ni Yesu Kristo ndani yetu ndiye atuwezeshaye kufanya hayo ambayo watu wanaweza kuyaona kwa macho yao ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unapitia hali ngumu, jipe moyo, lakini pata maarifa juu ya hali ngumu unaopitia, kwa sababu hali ngumu tunaona hali ngumu kwa sababu kuna sehemu hatuna maarifa fulani ambayo anaweza akatusaidia kutoka pale ili kuweza kuenjoy neema ya Mungu ambayo ametupa na uokovu aliotupa bure. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa sana ndugu mtazamaji. Ukiweza unaweza ukasubscribe kwenye channel, pia unaweza ukaacha comment hapo chini na kushare zaidi ili tuweze kujifunza. Barikiwa sana ndugu mtazamaji. Haleluya.